Suala la Zuchu kuondoka Wasafi ni kama sasa hivi limeshika kasi kutokana na hiki ambacho Zuchu ameendelea kukifanya. Utakumbuka wiki chache zilizopita Zuchu aliaddress kuhusiana na kampuni ya Wasafi, vile ambavyo imekuwa ikimfanyia hasa katika upande wa mahusiano yake. Ye mwenyewe alizungumza, aliweka ujumbe mrefu sana, tulikuwekea hapa hapo story hapa, ni kama vile wanambol. Utakumbuka ilikuwa ni kipindi cha mashamshamu ambapo Juma Lokole walimwalika Ricardo Momo na wakazungumza kuhusiana na ama Juma Lokole akamuuliza Ricardo kuhusiana na swala la Diamond kuja kumoa Zuchu, utakumbuka eh? So alimuuliza umeshawahi kukaa na ndugu yako na ukamshauri kuhusiana na kumuoa Zuchu na vitu kama hivyo, lakini Ricardo alisema kwamba hayo ni maisha yake binafsi na huenda muda ukifika anaweza akafanya hivyo, kwa sababu unaweza ukamshauri mtu alafu at the end of the day isitokee kile ambacho umemshauri, au sio bwana? Kwa hiyo Zuchu ameondoa utambulisho kupitia ukurasa wake wa Instagram, umeelewa vizuri eh? Kama vile ambavyo iliwekwa signed under WCB Wasafi, lakini kwa sasa hivi kwenye bio yake hapo haionekani hivyo, umeelewa vizuri eh? Imeandikwa tu musician from East Africa Tanzania, lakini pia ameacha hiyo fan page yake ambayo ni GPG Good People Gang kama ambavyo inaonekana, lakini pia ameacha albamu yake ya Peace and Man album, au sio bwana? So ndio hivyo, imekuwa ni moja kati ya story ambayo inaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Zuchu ameunfollow watu wote wa Wasafi, umeelewa vizuri eh? Mpaka meneja wake Kim Kaindo amemunfollow hapa na ameacha watu wanne pekee ama page nne pekee za Instagram ndizo ambazo amezifollow. Amefollow page ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini amefollow page ya mama yake Malkia wa Mipasho kwa maana ya Khadija Kopa. Amefollow page yake ya Good People Gang fan page yake, lakini pia amemfollow Ayra Starr. Umeelewa vizuri eh? Walikutana Zanzibar. Sasa usikute labda wana project ambayo inakuja hivi soon, kwa hiyo anataka kumaintain ile relationship yake na Ayra Starr iwe nzuri zaidi, na ndio maana huenda amemwacha hapa, lakini ameunfollow wote wakina Diamond, wakina Mbosso, wakina nani wote wa Wasafi ame unfollow, page zote za Wasafi amezi unfollow. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo hivyo, na alizungumza kwamba ni kama Diamond ashughulikii ili swala wakati kampuni yake ikiwa inafanya mambo hayo. So kama anashughulikia, lakini huenda ashughulikii kama vile ambavyo Zuchu anapenda Diamond ashughulikie. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo hivyo, inawezekana pia Zuchu akasepa Wasafi kwa sababu kwa mazingira fulani ambayo kama yale ya Konde Boy, mazingira fulani hivi ya mvutano wa huku na huku, umeelewa vizuri eh? So ilianzia pale, amekuja amebadilisha, amekuja ku unfollow, umeelewa vizuri eh? Kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa Konde Boy, si umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, hicho ndicho ambacho Zuchu amekifanya na amerekebisha hiyo bio yake hapo, kama ambavyo unaona ameondoa utambulisho wa kuwepo kwenye lebo hiyo ya Wasafi na ameacha kama hivyo ambavyo inaonekana sasa hivi kwenye bio yake, au sio? So imekuwa ni moja kati ya story ambayo imekuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akijadili kwa upande wake. Wewe pia tuambie kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho msanii Zuchu kutokea WCB, kwa sababu hajawekwa wazi kama ameondoka ama inakuwaje. Wewe mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.